Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
News 27.
Wakati ligi kuu ya Vodacom ikiwa imesimama, timu ya Yanga imezindua kalenda ya mwaka 2021. Lakini pia kuna taarifa za mchezaji Mapinduzi Balama akiwa amerejea nchini kutokea nchini Afrika ya Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu. Akimpokea mchezaji huyo, afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema mchezaji huyo matibabu yake yatachukua takriban wiki 5, lakini baadaye watatoa taarifa kamili.
News 27.
Sakata la nyota wa zamani wa klabu ya Yanga Amissi Tambwe kwenye shirikisho la soka la kimataifa FIFA linaendelea kuipasua klabu hiyo. FIFA iliitaka Yanga imlipe Tambwe malimbikizo ya usajili wa mshahara wake zipatazo dola 20,802 na klabu hiyo ilipewa siku 45 kulipa deni hilo. Tambwe jana amefunguka na kusema kuwa mwanasheria wangu ameniletea fomu ya kusaini ili kuirudisha FIFA kuwapa mrejesho wa nini kinaendelea juu ya malipo yangu. Nimesaini jana, hivyo nasubiri FIFA watakachonijibu. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alipoulizwa alisema suala hilo analifuatilia. Shukrani kwa time yako, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.